Adamu alipokosea, mtaji wake wa kurudi kwenye nafasi yake ilimpasa atubu. Kaini je? Mungu anambembeleza, anamvuta, anasema mbona ukifanya mema utafanya hivi, usifanye hivi. Anamvuta Abili asiende kumuua ndugu yake, anamsihi awe na roho ya toba ndani yake. Manabii walihubiri habari ya toba. Toba inaitwa shuvu kwa Kiebrania. Shuvu inafanana na lile neno linalotajwa katika Agano Jipya, maana yake ni kugeuka, metanoia, unageuka. Ni kama unageuka kisogo kinakuwa huku na uso unakwenda hivi. Geukeni. Toba ndilo bango la Kikristo litufalo. Toba ndiyo silaha impigayo na kummaliza shetani anapotukusudia atuangamize na kutuharibu. Anapotuona tunanyenyekea kwa Mungu na kutubu, Ibilisi anapata hasara kubwa. Jina la Bwana libarikiwe, watumishi wa Mungu. Neno ndilo lililokuwa bango hata wakati wa mitume. Paulo na Petro wamehubiri habari za toba. Kumbukeni siku ya Pentekosti, Petro akahubiri, watu wakauliza tufanyeje? Petro akasema tubuni, kwa maana ninyi mtakuwa mmepata ondoleo la dhambi.